Tabia 12 zitakazokufanya uwe mwenye furaha maishani. Jambo la kwanza, samehe. Samehe hata wasiostahili kusamehewa. Usikubali kuwa na kinyongo au ugomvi na mtu yoyote. Jifunze kupotezea. Usimjibu kila mtu kila kitu. Hata ukimya nao ni jibu. Jambo la pili, jiamini. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Anza sasa. Wenye imani wana amani kila wakati. Wenye imani wanakuwa na uhakika wa kile wanachokitarajia. Namba tatu, jifunze. Pendelea kujifunza. Mungu hakumuumba mtu kuweza kila kitu wakati wowote. Namba nne inatuambia kwamba jipende. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Usijidharau wala kujishusha kiwango. Jitamkie mambo mazuri kila wakati, nasema mimi naweza kufanya jambo fulani. Kutabasamu, jambo la tano. Furaha ni tiba ya moyo. Jifunze kuhesabu baraka ambazo Mungu amekupatia, itakusaidia kutabasamu kila wakati. Namba sita, usipende kuhukumu kwa kila jambo. Hakuna mwaminifu chini ya jua, kila mmoja anakosea, hata wewe huwa unakosea na kuwakosea wengine. Namba saba, jiheshimu. Mfumo wa maisha yako ndio utakuwa msaada kwa wengine. Wewe ndiye utakayewafanya wengine kukutafakari au kukutafsiri. Jambo la nane, panga malengo. Malengo ni taa, dira, ramani, kesho, mwelekeo, matumaini. Usiishi pasipo kujua kesho yako au pasipo kujua unapoelekea. Jambo la tisa, fanya ibada. Mahusiano yako pamoja na Mungu ndiyo chanzo cha kubarikiwa kwako. Namba 10, kula vizuri. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuwa makini sana kwenye ulaji wako. Usile chochote unachotaka, bali kula chochote kinachohitajika katika mwili wako. 11, kuwa mkarimu. Hukuja duniani na kitu, bali vyote ulivyo navyo chanzo chake ni Mungu, lakini pia vyote utaviacha duniani siku yako ya kufa itakapofika. Ukarimu ni akiba ya baadaye kwa ajili yako na kizazi chako. Namba 12, kuwa mwenye shukurani. Ukitambua na kutafakari ulipotolewa na huyu Mungu, hakika hautashindwa kusema asante kwake. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kama mengine yanaendelea.